Hawa ni wakazi wa Kadeki wakiwa katika shughuli ya kuisaka miili ya watu wawili katika mto Sio, eneo hili la Matayo Kusini, kaunti ya Busia. Wawili hao ni pamoja na mwanafunzi wa miaka 14 Ruth Ajwang na mhudumu wa bodaboda Lawrence Odhiambo waliozama katika mto huu uliokuwa umefurika kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Inasemekana kuwa mwanafunzi huyo pamoja na mjombake walikuwa wakivuka mto huu pale boti walimokuwa wakisafiria ilipozama majini.
Walikuwa na mtoto ambaye anaitwa Ruth ambaye alikuwa amebeba mtoto mdogo hivi, mtoto wa mama yake mwingine ambaye alikuwa anahisi malaria kidogo na ilikuwa arejeshwe aende ashughulikiwe hospitalini. Walianza safari vyema, lakini walipofika katikati, wakati mashua ilikuwa inapinduka ili wasawa wavuke ng'ambo ile ingine, na mashua nayo ikaegemea upande mmoja kidogo, ndiposa hawa wawili wawili wote wakaanguka majini kutumia migongo, na mtoto pia ambaye alikuwa ameshika pia alikuwa anaanguka majini, lakini yule ambaye alikuwa anavukisha alijaribu kuokoa maisha ya huyo mtoto mdogo.
Wakazi wanalalamika kuwa kikosi cha wapiga mbizi wa kitengo cha kuwaokoa watu kutoka kwenye maji hakijafika hapa ili kusaidia katika kuisaka miili hiyo.
Siwezi kuwatoa. Mimi nataka serikali ikuje inisaidie, iniletee kwa ule msaada inaweza kunitolea hao watoto kwa maji, wakatae kupotelea kwa maji.
Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuweka daraja katika mto huu kama kivukio cha wakazi. Na katika kaunti hii ya Meru, dereva mmoja alifariki kwenye ajali hii ya barabarani alipokuwa akisafirisha majani chai kutoka kampuni ya majani ya Kiegoi huko Igembe kuelekea Nairobi.
Wakati ilipofika pale juu mahali kunaitwa Muti Utikirira, gari yake ikaisha brakes, na wakati ilipoisha brakes, dereva akaambia conductor ashuke aweke mawe ndio aweze kuvuka na isimame, na wakati ile alikuwa anaweka, kwa sababu ya uzito haikusimama,
Inasemekana kuwa dereva huyo alishindwa kulidhibiti lori hilo baada ya breki zake kufeli likiwa kwenye mlima.
lakini haikuogana na polo box, lakini ilikuta gari ikiwa imepakiwa ikaigonga. Sasa wakati huo ndio ilianguka na ikamuondoa na dereva akakufa, lakini conductor bado ako.
Mwili wa dereva huyo ulisafirishwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya mafunzo na rufaa ya Meru. Beana Kendi, QTV,